Ahlan wa sahlan wa marhaba, hujambo na karibu mwanagenzi au mtazamaji katika kipindi ukipendacho, kipindi cha Uhondo wa Fasihi, Lugha na Isimu Jamii. Kumbuka fika kuwa mtazamaji, ni kipindi ambacho kwacho twaletea kila kaski ama kila siku kwa minajili ya kukuelimisha ili uweze kuyafahamu mambo mengi yanayohusiana na lugha nyenzi takrima kwayo tamrini Kiswahili, kipindi ambacho kwacho bila shaka mwaletewa naye Kubasu Wanyonyi, mwalimu aliyebobea katika lugha nyenzi hii tasnia Kiswahili. Basi kumbuka fika kuwa ni kipindi ambacho kwacho twakipeperusha kupitia mitandao aina ainati, ikiwemo au kiwemo mtandao kwayo wa YouTube. Mtazamaji, ingia pale YouTube Kubasu Wanyonyi ama Sakura Sakura, jina Kubasu Wanyonyi, na utanipata kwa njia aula sana. Baada ya kunipata mtazamaji, ufanya nini? Pesa, yani like, na vile vile ufanye nini? Usarakue ama usubscribe, na vile vile wauweza ukafanya nini? Wauza ukangazia, yani kuview mtazamaji. Na mara nyingi tunawadokezea fika kuwa baada ya kufanya hayo yote, jifunze pia kushiriki na mwenzako yule ambaye hakuwa na uelewa, ili naye pia aweze kuwa na ufahamu, naye pia afanye vivyo hivyo, ashirikishe mwengine. Yani katika lugha ya Kimombo tunasema fika kuwa fanya nini? Ukiingia mle ndani Kubasu Wanyonyi YouTube, basi view, subscribe, like and share, na mambo yatakuwa aula sana. Vile vile usahau kwa ni pia kipindi ambacho kwacho tunakipeperusha kupitia mtandao wako upendao, mtandao wa TikTok. Ingia pale TikTok Mwalimu Kubasu na utanipata kwa njia muktadha. Vile vile ufanye hivyo mtazamaji, unaweza ukafanya nini, ukafatiza pia, yani kufollow, na mambo yatakuwa aula sana. Ni kipindi ambacho pia kando na mitandao hii ambayo nimeweza kuwadokezea, tuna mtandao wa Instagram. Ingia pale Instagram Kubasu Wanyonyi na utanipata kwa njia muktadha sana, mtazamaji ambaye sasa hivi yanitazama. Basi natumai popote pale ulipo ungarange ya mvule wa mabuheri wa afya. Kwangu mie mzima hadidi ja kitawi cha mkarara. Nashukuru Dayani au Mola kwa kunenesha na kunipa siha anuai. Natumai umekwisha jiandama, umekwisha jitayarisha ipasavyo, na muda usiokadiria mtazamaji, tutakuwa tukifanya nini? Nitakuwa nikiwaletea uchanganuzi kwayo wa lugha, na katika uchanganuzi hatuna budi kuangazia misamiati, na leo bila shaka tutataka tuangazie misamiati aina ainati inayopatikana katika mabadi. Mwanzo tutajua mabadi ni sehemu kupi kwayo